Na shida zetu, sijaridhika kuitwa maskini mbele za watu ha kidume natafuta kwa mateso kuitaka shari haita tufanye kesho.
Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, ukiwa na mimi Betty Omara, na kama ulivyoona huyo ni msanii ambaye tuko naye hapa studioni kwa siku ya leo, anakwenda kwa jina la Nchama the Best. Mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Kwa muda ndio nyimbo yenyewe inayohita hivyo.
Yeah. Ah, no, nyimbo kwa muda ni track yangu ya kwanza.
Hii ni ya kwanza.
Yeah, hii ni track yangu ya pili inaitwa Tufanye Kesho. Yeah.
Mhm, Tufanye Kesho.
Yeah, Tufanye Kesho.
Du, hatari.
Yeah.
Okay, tuambie kwanza kazi zinakwendaje? Muziki unaofanya wewe, rap, right?
Yeah, rap. Mziki wa rap nakwenda vizuri kwa sababu sasa hivi mziki umebadilika pia. Kwa hiyo yani kabla hujakaa chini kuandika track pia unabidi mawazo yako ya focus kwenye jamii inahitaji nini kutokana na wakati ambao uliopo. Yeah.
Kwa hiyo Tufanye Kesho labda imeenda na wakati upi, labda the story behind yani ya wimbo wa Tufanye Kesho.
Tufanye Kesho najua ni track ambayo nimezungumzia vitu vingi sana. Hasa kitu nilichokigusa yani ni kuwahamasisha au kuwashauri. Kuna watu yani kuna mtu anakuwa na plani zake binafsi, ila katika plani zake anavyotarajia kuja kuvifanya yani, au mambo aliyoyapanga kuja kuyafanya, anatokea tu mtu tu yani bila yani ajui plani zake ameweka vipi, jamaa anataka kufanya nini, anataka kuzuia kile kitu ambacho ametaka kufanya kukifanya. Kwa hiyo yani kumwepuka yule jamaa au kumwepuka snitch, unamwambia tufanye kesho. Kwa hiyo akija ule muda ambao unataka kufanya kitu, ukimwambia sawa, mimi nakusikiliza, lakini naomba tufanye kesho. Akija kesho unamwambia nilikwambia tufanye kesho, kwa sababu hakuna siku inaitwa kesho. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho nimekigusa vile.
Ni hamna siku inaitwa kesho kivipi?
Hamna siku ambayo inaitwa kesho, ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sijui mpaka lakini hamna siku inaitwa kesho.
Aha, tufanye okay.
Ndio maana nikasema tufanye kesho. Vile vile pia Tufanye Kesho ni track ambayo nimewasihi watu, mfano mtu ukiwa unahitaji kufanya jambo leo likashindikana, sio kwamba upoteze nafasi ya maisha yako kwa sababu siku ya leo umeshindwa. Ukitengeneza siku yako ya leo vizuri, unaweza ikawa positive kesho, pia usipoitengeneza ikawa inaweza kuwa negative kesho. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay. Ina miezi 3 mpaka wakati huu, right? Video.
No, ina siku kama tatu.
Mbona nimeona 3 months kwenye YouTube?
Hiyo ni kwa muda.
Ah, kwa muda.
Ya, kwa muda track yangu ya kwanza.
Okay.
Ya.
Mapokezi ya watu yako vipi?
Kikweli si mabaya, mapokezi mazuri naweza nikasema kwa upande wangu, kwa sababu hii ni track yangu ya pili kwa kujulikana kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo pia inafanya vizuri siku tatu, lakini inafanya vizuri kwenye mitandao pia na kwenye television mbalimbali.
Okay. Miezi mitatu kwa muda, lakini yani tuseme ni miezi 3 tangu umetoa kwa muda, alafu sasa umetoa Tufanye Kesho.
Na Tufanye Kesho. Ya.
Labda hiyo haipi labda watu ile ni kwamba unasema "Ah, huyu sikatoa juzi tu basi huyu mbona leo", yani kama hujazipa nafasi vizuri, au unaonaje wewe kwako?
Hapana, ukija kuangalia kwa muda ni track ambayo nimetoa tarehe 18 mwezi wa 3. Lakini sasa hivi hii nani Tufanye Kesho nimetoa mwezi wa 7. Kwa hiyo kuna gap kabisa hapo nimeachia. Sababu muziki wa sasa hivi pia umebadilika, inabidi watu wasikusahau masikioni mwao, inabidi kila siku ufanye vitu vipi.
Yeah.
So kwa kuonyesha kwamba na vitu vingi vya kufanya pia naweza nika improve kwa njia yoyote, nikatoa Tufanye Kesho. Sababu ukija kuangalia sound ya kwa muda na sound ya Tufanye Kesho viko tofauti, idea pia ziko tofauti, njia ya na flow ziko tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya muziki ambao kila siku unabadilika.
Okay. Okay.
Yeah.
Mtazamaji, huyo ni Nchama ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, Nchama the Best ambaye amekuja na wimbo wake pambo una siku 3 tu, unakwenda kwa jina la Tufanye Kesho. Tupate kutazama tena.
Okay, Chama the best. Oh, na, na, na. Sex brother man. Na, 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 na. Uru, aya.
Yeah. Leo sina time ya kutoka, leo nina time ya kufoka, labda tufanye kesho. Ile mimi nawaza kutafuta, najua kuna maisha bila pesa, labda tufanye kesho. Beef na masela imetosha, dele mimi nasaka hela sijatosheka, wakuja sina mbwela wala presha, nafanya kazi ila vitendo vinaelezeka. Hater usiforce tufanane, maisha na changamoto so si force tulingane. Sitaki shali bro, si force tugombane. Dunia uwanja pana so si force tubanane. Chini ya anga kuna maisha na muziki, kama hauna pesa kuna maisha na mekiki. Taji wa maskini ni nguvu, na siri ya utajiri ni ujasiri na wivu.
Hey baby, anataka tu refreshi, nasema kwamba leo haiwezekani marafiki, na wanataka tubeti, nasema kwamba leo haiwezekani, haiwezekani, No, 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 acha kisirani, tufanye kesho tu, haiwezekani, No, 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 acha kisirani, tufanye kesho tu.
Labda tufanye kesho, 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 labda tufanye kesho. Leo sina habari na mapaparazi, leo nina time ya kufanya kazi. Siri kama uchi, so siache wazi. Umwaka ni lazima nitapanda ngazi.
Mama aliniambia mimi nipambane, gombane, nikitaka kutoka nijichanganye. Kama unijui usinisakame, tuachane, sitaki maneno tusichoshane. Changamoto zimefanya nijue dhiki, bongo ni jua kali lakini alifanya mziki. Haso nilizopita, matatizo nilopata na njia nilizopitia. Uliza kiatu, kutafuta sijachoka na nyanyuka kidondoka, nashukuru sijapoteza na maneno ya watu. Yeah. Leo tuna safa kutafuta hesabu, kama unataka bata labda kesho jaribu. Wacha tufurahi na shida zetu, sijaridhika kuitwa maskini mbele za watu. Ha, kidume natafuta kwa mateso, kuitaka shari hater, tufanye kesho.
I say baby, anataka tu refreshi, nasema kwamba leo haiwezekani marafiki na wanataka tubeti, nasema kwamba leo haiwezekani, haiwezekani, No, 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 Acha kisirani, Tufanye kesho, Haiwezekani, No, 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 Acha kisirani, Tufanye kesho, I say baby, anataka tu refreshi, nasema kwamba leo haiwezekani marafiki na wanataka tubeti, nasema kwamba leo haiwezekani, haiwezekani, No, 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 Acha kisirani, Tufanye kesho, Haiwezekani, No, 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 Acha kisirani, Tufanye kesho,
Labda tufanye kesho. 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 Rock City Banger.
Mtazamaji, hiyo ndio video yake Nchama the Best ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment na kwenda wimbo unakwenda kwa jina la Tufanye Kesho. Kwa nini Dully Sykes na si mtu mwingine? Umeona Young Killer mle ndani na nani, lakini Dully ndo kafanya chorus.
Ya, najua mimi kwa nakaa chini kuandika track siku zote mimi kwangu nachukuliaga mziki ni hisia. So kabisa kipindi naandika track yangu Tufanye Kesho, afu pia na mdundo niliopewa na producer Tony Drizz. Kwa hiyo kabisa yani feelings zangu zikaenda kwa Dully Sykes. Lazima nipambane juu chini nimpate Dully.
Yaani kitu gani hasa kimfanya hivyo yani?
Yani siku zote mziki kwangu naandikaga hisia yani. Yani kabla hujakufikia wewe, yani shabiki wangu, so mimi mwenyewe ni upende. Yani ni enjoy ninapousikia. Kwa hiyo nikasema kabisa sauti ya Dully ikikaa humu lazima kitu kitakuwa kikubwa. Ndio maana nikapambana juu chini nikampata Dully. Hata Dully Ya, yani mimi nikiwa naandika track mpaka kuisha yani kabisa najua huyu lazima kae nani mtu fulani.
Dully peke yake ndo alikuja kichwani kwako akasema lazima.
Mfano hata kwa muda kipindi naandika kwa muda nilikuwa nimetarget watu watatu. Kulikuwa kuna Bele 9, Jinako na Chinbizi. Kwa hiyo nilivyofeli kuwapata wawili nikapambana kumpata Chinbizi ikawezekana. Kwa hiyo nikaweka. Yaani siwezi nikaandika ngoma tu afu ndio nikae naanza kufikiria mtu wa kumtafuta kufanya chorus.
Sasa siku itafika utasema hapa leo atakaa Mariah Carey hivi.
Inabidi
Atakaa R. Kelly, atakaa Usher,
nitapambana kuwatafuta, kama ikishindikana nitaiweka store.
Maana unajua hisia au siku umekaa mwenyewe zako unasikiliza sikiza nyimbo nini? Anakuja kichwani.
Ya, ila wakina R. Kelly pia bongo wapo wengi. Kwa hiyo nitatafuta mtu ambaye anaendana.
Sasa R. Kelly mwenyewe sasa huwezi jua.
Naweza nikaiweka store, Mungu akisaidia tunaweza tukafanya naye pia.
Okay, changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo katika muziki wa rap? Maana wanasema watu wengi kwamba rap sijui nini na nini, kuna ugumu fulani na you know.
Changamoto ambazo nakutana nazo hasa watu wengi walikuwa wanachukulia rap ni mziki, yani wanasema mziki mgumu. Sikujua maana ya mziki mgumu kwa sababu ukija kuangalia rap tunaandika Kiswahili. Sababu na lugha inayotambulika. Mimi naamini mziki mgumu ni ule ambao unaimba kitu hakijulikani, hakieleweki, yani lugha haieleweki ndio kitu kigumu. Lakini nashukuru kwa sasa hivi watu wanaenda wanaelewa kwamba rap ni mziki gani. Afu ukija kuangalia kwenye mashow mbalimbali mziki ambao unaongoza kwa kufanya, yani watu wanaoongoza kwa kuperform, kwa performance nzuri kwenye stage ni watu wanaofanya rap.
Really?
Yeah. Yaani ukija kufuatilia vizuri sana kwenye matamasha makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto tunazokutana nazo, kila mtu anajua sasa hivi kwenye game. Kila mtu ni mjuaji, afu kuna wasanii wakali sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kukaa chini na kufikiria kitu kuandika ambacho kinakuwa ni tofauti. Uwaletee watu tofauti, sio kile kile ambacho kipo katika mziki. Yeah, kwa hiyo ni changamoto kubwa. Uandishi, jinsi ya kupita, kucheza na watu, ya changamoto kubwa sana.
Kwa kumalizia, unamwambia nini mtazamaji, fan wako, you know, everybody?
Mimi napenda kumwambia shabiki aendelee kunisupport sababu na vitu vingi sana vya kushare nao kwenye swala zima la burudani, sitoangusha. Baada ya kwa muda nimekuja Tufanye Kesho, pia baada ya miezi mitatu tutakuja na track nyingine tena kwa sababu tayari na nimeshaandaa ngoma za huu mwaka mpaka unaisha. Yani zipo, ni kuchukua tu.
Kwa ushazipangilia kama baada ya muda fulani natoa.
Natoa hii, nakuja hii, nakuja hii. Kwa hiyo tumeshaandaa mabomu kuua kabisa mashambulizi.
Hiyo noma kuliko hiyo vipi?
Yaani ngoma zangu ukija kusikia kwa muda ni kali, lakini Tufanye Kesho ni kali zaidi. Kwa Kwa hiyo itakuja nyimbo nyingine ni kali kuliko Tufanye Kesho. Kwa hiyo mimi ngoma za yani sio kwamba nipande afu nishuke, napenda yani graph yangu inapanda kila siku.
Ushuke, hapana.
Ndio maana hata kabla sijaandika ngoma aga nasikiliza ngoma zote zilizopita. Kwa hiyo natafuta idea tofauti na ile ambayo nikikaa naumiza kweli. Ambayo hata wewe ukisikiliza unasema kweli amenipa kitu tofauti, sio yule niliyokuwa namjua wa kwa muda Tufanye Kesho kaja na kitu tofauti.
Hatari.
Yeah.
Asante sana Nchama.
Shukrani sana, shukrani.
Mtazamaji, huyu ni Nchama ambaye alikuwa naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet akiwa na video yake mpya kabisa ya wimbo unaokwenda Tufanye Kesho. Jina langu ni Betty Omar, nahitimisha kipengele cha Live Entertainment, lakini pia nahitimisha kipindi hiki cha Morning Trumpet kwa siku ya leo. Mwenzangu alikuwa ni Sauda Hussein katika kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Leo sina time ya kutoka, leo nina time ya kufoka, labda tufanye kesho.
Bye.
Ile mimi nawaza kutafuta, najua kuna maisha bila pesa, labda tufanye kesho. Beef na masela imetosha, dele mimi nasaka hela sijatosheka, wakuja sina mbwela wala presha, nafanya kazi ila vitendo vinaelezeka. Haita usiforce tufanane, maisha na changamoto so si force tulingane. Sitaki shali bro, si force tugombane, dunia uwanja pana so si force tubanane. Chini ya anga kuna maisha na muziki, kama hauna pesa kuna maisha na mikiki. Taji wa maskini ni nguvu na siri ya utajiri.